Kwanza hapo Chalinze CCM imeamua kujenga kitu kinaitwa roundabout ya kisasa, mnanielewa, na kuweka nembo ya kuonyesha kwamba sasa umeingia kwenye mgodi wa dhahabu pale Chalinze, mnaelewa, ili magari yasigongane, lakini lami ipite kuelekea Serengeti kwa uzuri kabisa, wajue kwamba tuko pazuri. La kwanza. La pili, waziri ameniambia, tulikuwa na mwenyekiti pale, vitongoji ambavyo havijapata umeme, umeme ni wa CCM, Chadema hawana umeme, hata ulalamike, oh, mwenyekiti wa kitongoji hatuna umeme hapa, atakwambia ngoja nikaulize serikalini. Serikali ya nani? Serikali ya nani? Watampokea? Akauliza serikali ya CCM, umeme hujafika Nyamongo, watampokea? Watamwambia weka wewe. Ana nguzo, ana waya, hata switch hana. Nyie kama mnataka mambo yaharibike, chagueni Chadema muone. Mimi nawaambia ukweli. Lakini tumeongea na waziri muda mfupi uliopita, wakasema Nyamongo ni eneo kubwa, linatakiwa kuwa na stendi ya mabasi, sio kama mnabanabana watu pale. Kwa hiyo mpango uliopo tena ni wa kujenga stendi ya mabasi. Mnataka stendi, hamtaki stendi? Majengo ya stendi, mradi wa maji, maji ya ziwa Victoria sio maji ya Tigiti. Tigiti onaga yachafuka. Chama cha Mapinduzi kinaamua kuleta maji. Maji yanatoka Rorya, Tarime mjini, Nyamongo kwenda Serengeti. Na mradi umekwisha anza. Sio kwamba wanafikiria. Jana waziri amesema pale, mradi umekwisha nini? Umekwisha anza. Kwa hiyo sisi kama Nyamongo, sisi ndio wenye pesa. Sisi ndio tunalisha maeneo mbalimbali. Sisi kazi yetu ni mgodi. Sisi tuna serikali na tujali, lakini uzuri mmejenga na shule nzuri. Mama Samia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napoongea hapa mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, namwakilisha yeye. Hata kama kuna maswali mengine atakuwepo, mtaniuliza mimi kwamba ni kitu gani kinachoendelea katika mambo yafuatayo. Mimi nafahamu. Mkichagua chama kingine mmeniaibisha mimi. Mimi ndio mwakilishi wa Wanyamongo, hajawahi kutokea mwingine kwenye kamati ya siasa ya mkoa Mara. Mimi ni mjumbe mle ndani, Mnyamongo mmoja ndani ya kamati ya siasa. Nipigie hata makofi nipate raha. Hatuwezi kukubali sehemu kubwa kama Nyamongo yenye maendeleo ya watu waliosoma vizuri, alafu aingie chama cha ajabu ambacho hakina utaratibu. Yuko Heche yara tafuta kura za Nyamongo, akasema Nyamongo ni ya kwake. Hivi nyie mnachukuliwa na Heche kama nani? Heche anasema eti Nyamongo ni ya kwangu. Kwa nini anasema Nyamongo ni ya kwake? Yaani atosera bonse ange akotukora. Wote, yaani tumeonekana watu wajinga, eti Heche anakuja kutamba Nyamongo. Napatikana. Halo.
Halo?
Mheshimiwa Waziri,
Halo Bwana Kambarage.
mimi niko Nyamongo.
Ndio.
Wananchi wanataka kujua hii barabara ya kutoka Tarime Nyamongo kwenda Serengeti inajengwa. Samahani sana, unaongea mwenyekiti wa wazazi wa mkoa.
Oh. Ni kwamba wananchi wa Nyamongo watambue kwamba hiyo barabara itajengwa baada tu ya uchaguzi utakapokamilika tu, tutakapomaliza uchaguzi, ujenzi wa barabara utajengwa mara moja.
Sawa, lakini pamoja na barabara hapa kuna eneo moja wanaita Chalinze. Nilikuwa na waahidi kama ulivyoniambia kwamba mtaweka roundabout. Hii ni kweli ama nilikuwa nasema uongo? Hiyo ni hukumu hapa hapa.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Nimeshawasiliana na naibu waziri mkuu, tumezungumza hapa kwenye mkutano hapa, tulikuwa tunazungumza kwa kupatia mrejesho wa mkutano wa jana.
Yeah. Yeah.
Tutajenga
La mwisho kangu, samahani waziri, la mwisho kabla hujaendelea kwenye shughuli zako. Kuna vitongoji havijapata umeme. Hapa leo nimelala kwenye koroboi, kwa kweli nimelala chumba kimoja hapa cha ajabu sana. Sasa kuna vitongoji vingi mpaka Mlito, Kerende na hapa Kiwanja, lango la kuingilia Nyamongo. Umeme ikoje? Hebu naomba ueleze.
Kwanza kabisa tunatakiwa wananchi wampongeze Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ni mama ambaye anatambua shida za Watanzania,
Sawa. Sawa.
na tayari ninaposema ninaye katika ziara Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko kwamba vitongoji
Ndio. Yeah. Vitongoji vyote
vyote hivyo vitapatiwa umeme
ndio.
kama jinsi ulivyozungumza, ni vitongoji vyote. Na sasa hivi unaposikia muungurumo huu wa mziki, tumemaliza mkutano hapa wilayani Bukombe na tunaondoka, tunaendelea na ziara yetu.
Nakushukuru sana. Nitakupigia baadaye kama kutakuwa na swali hapa.
Ndio
Naomba uwe bara kwenye line ndugu yangu, sije nikahukumiwa hapa, nitapigwa mawe.
kwamba
Nitapigwa mawe kama nitasema uongo hapa. Hapa ni nyumbani kwetu mimi.
yani, nawahakikishia kwamba
Haya.
serikali inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali ya kweli, na pia naibu waziri mkuu Doto Mashaka Biteko ana kauli yake ya kusema na kutenda.
Asante sana. Asante. Yeah. Naomba nitafutie waziri wa maji. Nitafutie waziri wa maji, nikimpata nimshughulikie hapa hapa. Nitafutie tafadhali. Haya. Ndugu zangu, huyu ni waziri wetu wa ujenzi. Amezungumza na masuala ya umeme. Anasema serikali yaahidi kupeleka umeme kila kijiji. Kweli si kweli? Na vijiji vimeenda. Wakaamini sasa wanapeleka umeme kwenye kila kitongoji. Kila kitongoji, lakini hawapeleki nyumbani kwako. Wanaweka nguzo hapo, wewe unavuta. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo hili kama alivyosema waziri, umeme tu wanaleta. Huyu anayezungumza ni waziri, si anazungumza Chadema ataenda kuomba. Ah, huyu haombi, huyu anaagiza. Mpigie waziri makofi. Watakapokuja Chadomo hapa kesho, cha nini? Chadomo watakapokuja watakuja na udomo ya uongo. Watazungumza uongo, watashawishi watu wawapigie kura. Kama utakubali, maana yake umekataa maendeleo. Hebu ngoja niwaambie, yule mgombea wa Mlito aje hapa. Wa Mlito, hebu angalieni. Kutoka Mlito, mpigie makofi. Panda juu bwana. Unamwona alivyomelemeta? Fua kofia aone bwana. Uko vizuri. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi. Yaani amenyoa tayari kushika uongozi. Ndiyo maana amenyoa tayari kwa ajili ya nini? Ya uongozi. Hebu sema kidogo asikie unavyojua kusema. Usikie maneno sasa. Sisi hebu ni makombora. Sema twende bwana.
Kiwanja oye! Nyamongo oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Majina yangu naitwa Joseph Manga, ni mteule wa kijiji cha Mlito na naamini Mlito iko salama. Tunaamini tutashinda kwa kishindo kikubwa.
Piga makofi hapo.
CCM oye! Ndugu zangu watu wa Kiwanja, niwaambie kwamba kipindi niko hapa nimepigiwa simu kwamba Mlito Chadema wameenda kwenye kitongoji kimoja, wamekutana na watu wawili wamekimbia hawakufanya mkutano. Mungu abariki.
Haya.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Naombeni watu wa Kiwanja msidanganyike. Chia ni kijana mtifu, ni kijana mchapakazi, na muombeni kura zote za ndio tarehe 27 tuweze kumpa Chia, tuunde Nyamongo yetu, tuunde umoja wa kata ya Kemambo, maendeleo yaende. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Namwombea Mheshimiwa Chifu Maroga Bogwe, mwenyekiti wa Kerende mtarajiwa. Tumuombe kwamba Chifu Maroga Bogwe ni mheshimiwa wa Nyamongo, yani wewe ni mokoro. Wanaomtafuta kule watulie. Tumeleta jembe letu, yani mtu wetu mwene achire umwendi kyaro Chifu Marogabogo oye! Mbarikiwa sana, karibuni Mlito.
Leo anasimama chief anataka nafasi, yatokea kibaka mwingine naye anaomba nafasi. Huyo ni kibaka. Chifu njoo hapa, mpige makofi chifu. Piga makofi. Hey, anaposimama chifu anapiga makofi bwana. Pigeni makofi chifu anakuja. Haya, chifu zungumza. Maiki hapa. Huyo ndio chifu, ana mrefu kuliko mimi. Haya.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyamongo safi, Kiwanja safi, Kerende safi, Mlito safi. Ndugu zangu niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Chifu Marogabogo, ambapo pia mimi ni chifu ya Nyamongo hii, pia ni mgombea ndani ya kijiji cha Kerende, lakini nimesimama hapa kwa kazi moja tu ya kuwaombea ndugu zangu Chia pamoja na Manga kura, ambapo Manga anatokea Mlito, Chia anatokea Kiwanja. Mimi binafsi sina hofu, yule anakimbia kimbia kwa sababu ni wetu, hatuna namna, tunamwacha tu, lakini sisi tuko kwenye maandalizi ya sherehe kijiji cha Kerende. Karibuni sana tarehe 27 mje kura. Lakini mimi nitakachowaambia ni kitu kimoja, ndugu zangu, msituangushe. Kijiji cha Kiwanja kinahitaji maendeleo na maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi.
Kiwanja oye!
Kumbe ana ulinzi. Safi kabisa, endelea. Haya, tuendelee.
Kwa maji nigombee nafasi hii ni maji katika kijiji chetu. Maji ni changamoto, lakini mpaka sasa nina amani. Napoenda kuanza serikali yangu, maji Kiwanja yatakuwa ni mengi, na hilo hata Mheshimiwa Chege aliliongelea.
Safi.
Pia kingine ni stendi. Kwa hiyo tunapoenda kuanza na stendi, pia roundabout kumbe tutakuwa nayo.
Piga makofi na vigelegele. Kumbe ni vizuri hapo.
Kwa hiyo niwapongeze kupitia hiyo stendi, wakina mama watapata fursa nyingi, kwa sababu mizigo itakuwa inashukia hapo, hata magari yakitokea Serengeti yatapaki hapo, na tutapata fursa nyingi, bodaboda watapata ajira nyingi. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo, nimekuwa na amani.
Safi.
Kingine ni barabara, lakini mwenyekiti aliyetoka amenipa amani, ameniambia zipo milioni 200 za kuanzia kwa ajili ya barabara.
Haya, naangalia maneno hayo. Endelea.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba hivyo vyote vipo. Kwa hiyo nina amani kwamba wanakiwanja naenda kuwalipa maendeleo. Kwa upendo huu mlionionyesha, mnaoendelea kunionyesha toka jana mpaka leo, nimepokea simu ya mkuu wa mkoa akinipongeza kwa shangwe lile la jana.
Sawa sawa.
Kwa kweli mjipongeze mlipo. Biteko mwenyewe ameulizia kwa mkuu wa mkoa, huyo Chia ni nani? Nyie ndo mmenifanya nimekuwa hivi. Kwa hiyo nyie tarehe 27 msifanye makosa.
Hivyo kwa hiyo ninaomba sana kwa kweli, ndugu zanguni, tuweze kuchagua hawa viongozi waweze kutuongoza ili wakaongee lugha moja na hao viongozi waliopo. Nashukuruni sana kwa sababu ya
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.